Usalama na amani sio wa vyombo vya ulinzi peke yao. Usalama na amani ni jukumu la wananchi wote wa Zanzibar. Leo hii nataka nikupongeze Mheshimiwa Waziri, niipongeze Kamati ya Ulinzi na Usalama, makamanda na wapiganaji wote kwa kuamua mwaka huu kusherehekea mapinduzi yetu kwa kuanzisha hii amsha amsha maalum leo. Tanzania iko salama, bara na Zanzibar. Watu duniani wanaipenda Tanzania, wanakuja kutembelea nchi yetu kwa mamia na maelfu, wanakuja kama watalii kutembea, wanakuja kama wageni wa kawaida. Nasema leo kwa mara nyingine tena, asitokee mtu akasema mambo yalikuwa hayana maana akajisie yuko juu ya sheria au hodari kuliko sheria iliyopo. Na watahadharisha wanatoa kauli za kejeli, kauli za kutisha wenzao, kauli za kuhamasisha fujo, wajue kwamba nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria, wala sio kisingizio cha siasa ya vyama vingi ndio ile hoja ya kutaka kufanya mambo yalikuwa hayana maana. Kila mtu ana haki kufanya siasa ya chama chake kwa mujibu wa sheria ya vyama vingi vya siasa, lakini asivuke mipaka kwa sababu sheria zipo.
Amsha amsha hii ya kipekee iliandaliwa kwa madhumuni ya kuyaenzi mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Amsha amsha hii imeshirikisha vikosi 9, kwa maana vikosi vyote vya SMT na SMZ ambapo vinafanyia kazi zake hapa Zanzibar.
Amsha amsha ni kujenga ari, uwezo, umoja, yani esprit de corps miongoni mwa vikosi vyetu, lakini pia kujenga imani na matumaini ya wananchi wetu kuwa vikosi vyao vipo tayari, imara na makini kuwalinda na kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar.